Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are guys. And guys, mambo inaendelea kuchemka, mambo inaendelea kujitokeza polepole pole na kujaribu kudhihirisha kuwa Senior Dave ni kupigwa, anatwangwa vita na wale ambao wanataka kumzusha chini wakasahau kuwa Senior Dave ameshikwa mkono na Mungu, na Mungu alichoose Senior Dave akiwa na mpango mwema wake ambayo hatashushwa chini na binadamu. Guys, sijui kama mmeangalia mkaona that hata wenye wanatoka njera wanakuja na ukweli wa kujaribu kudhihirisha yule mtu ambaye anapiga Senior Dave vita. Guys, yule mwenye alikuja kuokoka jana ambaye ni James. James tunakumbuka vituko zake mingi sana. Alikuja na akasema ametolewa kwa jela na DCI fulani mwenye walikuwa wanafanya kazi na Senior Dave, lakini hakutaka kutaja ni nani. Na akasema vyenye alitoa hadi wale wengine. And guys, jana let me first stop it and say this. Before wakati hii vita ilikuwa inaanza, guys, nilikuwa naona it like it is a spiritual war, but sahi inaenda ikijidhihirisha kwamba this is not a spiritual war but a physical war which is caused by something called jealousy. And jealousy ni kitu mbaya sana, sababu mtu wa wivu guys, mtu wa wivu anakaanga mchawi. Mtu wa wivu na mchawi hawananga tofauti, sababu mchawi anaweza akaharibu hadi yule mtoto mwenyewe amejizalia yeye mwenyewe, na yeye mwenye wivu anashikangwa na wivu hadi kutoka kwa yule mtu wa karibu sana ambaye anaendanga kulilia wakati ako na shida zake. Hii ndio tunaona ikitendeka saa hii. Senior Dave anapigwa vita na yule mtu ambaye anajua amemshika mkono, amemsaidia, amemfikisha mahali hapo saa hii. Yaani huyu mtu isipokuwa ni venye hana nguvu, anaweza toa video za Senior Dave kwake, aziposti kwake. Anaweza zitoa kwa Senior Dave azipeleke kwake. Anaweza chukua subscribers za Senior Dave azibandike kwake. Lakini hiyo yote ni impossible guys. And what I would like to tell you, what I said before guys, I said that the office of Senior Dave is not just but a office, but it is an altar of God, but it is used as an office. This is what I said, and I also told Senior Dave. Guys, tunaona huyu ametoka jela amekuja kuokokea kwa Senior Dave. Tunaona huyu anakuja kuokokea kwa Senior Dave. I said this is not just an office. So wale ambao wanajaribu kuirusha mawe ama kurusha mwenye ofisi mawe, wajue kuwa wanaweza kamatwa wakati wowote, wanaweza shushwa chini wakati wowote, sababu vita ya Senior Dave sio yake bali ni ya Mungu guys. Tuliona the same same person mwenye tumesikia ndiye alitoana jela akitumania Senior Dave auawe na kisu. Okay, tulisikia master akikuja kusema mambo na 5 million yenye mpaka saa hii hatujasikia ukweli, lakini kulingana na venye naona guys, nangoja that ukweli sababu najua ukweli uko njiani waja. And if I were Mark, saa hii ningekuwa nikibeg Senior Dave kama mtoto. Ningekuwa nikimwambia tu Senior Dave, nilifanya lakini nisamehe. Ningekuwa nikiomba msamaha kwa Senior Dave ndio niweze kurahisisha vita, sababu venye hii vita inakuja, ukisikia mtu yoyote amekwambia nimekuachia Mungu, jua Mungu ndiye atapigana na wewe. Senior Dave alisema kuwa amemsamehea yote yale, lakini amemuachia Mungu. Hakuna kitu mbaya kama kungoja kiboko ya Mungu. Na wale bado naona wako na ganzi za kupigia Mark, ati wakimwambia Mark, tunajua unaekelewa hii vita. Kwanza I felt a lot of pain because of that call. Ati tunaona unaekelewa hii vita, lakini utashida sababu Mungu yu pamoja nawe. Guys, even though you are doubting, hata kama hauna ukweli, hata kama hauna ukweli kabisa, chunga usishirikiane na mwenye dhambi ukifikiria yeye ndiye mtakatifu, lakini hakuna mtakatifu kwa hii dunia. Sisi wote ni wenye dhambi, na that why tunaishingi kwa magoti ya Mwenyezi Mungu tukimuomba msamaha guys, eh? Sina umbaya, mimi sina umbaya, lakini tunajaribu kuanalyze ukweli mahali tunaona kuwa ukweli unakuja kutokea. Ndio wewe mwenyewe unapigapiga simu hapo ukijaribu kumpa maneno ya kumtuliza, ujue uende sasa ukifunuka, uende ukiangalia, ukiona mahali unapotezea njia, kama hauna la kusema nyamaza. Hatuna umbaya, lakini Dave saa hii tumekuja kujua anapigwa physical war. Ni mtu mwenye ako na wivu, na hii wivu haitampeleka mbali. Hii wivu hauwezi enda mbali. In fact, unataka Senior Dave ashuke, lakini unaweza jipata wewe ndiye unashuka chini. So punguza wivu na ndio uweze kuinuka. Tia bidii kwa ile kazi yenye unafanya, tia bidii kwa YouTube channel yako ndio at least iweze kuinuka. Guys, mimi yangu nimetia bidii, nimetia bidii na naona ni kama ilikamatwa na ngoko wa ngoli, lakini ataiachilia in Jesus name. Naachilia moto ikachome hizo power zenye zina ikamata inasimama mahali pamoja guys. Anyway guys, let's continue subscribing to my YouTube channel. We continue viewing, we continue sharing, and I love you so much guys. We continue praying for the truth to come out. Ukweli ukaweze kujidhihirisha. Kama aji watu wangu. Me I'm so happy guys kuona mambo ya Mungu ikitendeka. I'm so happy guys kuona that Mungu analeta ukweli kila siku. Si tumesikia Maka akisema that ati mtu anaweza fikiria ako juu lakini ajue Mungu anaweza mshusha. Hakuna Mungu atashusha Senior Dave, ni subscribers watatoka ama atamshusha aje? There is nothing like that. But what I would like to tell you, this is Mark. Before I was saying that it's a spiritual war, but now nakuja nikiona that unapiga Senior Dave physical war. Physical war ambayo inajitokeza kila siku na kutueleza kila kuchao that ile wivu yenye uko nayo na Senior Dave, ai, sio wivu, sio wivu dogo, ni kubwa. Sababu ukiona ukitamani kumtoa humu duniani, ukitamani Senior Dave auawe, hata Senior Dave akiuawa huwezi chukua hiyo YouTube channel yake. So hiyo ni kitu moja unafaa unjue na uweze kutia bidii. Senior Dave ameweza kuwashika mkono, anawawekea nini link pale, watu wana subscribe. Ni support ingine gani ambayo unaweza taka kwa channel yako yenye imepita hiyo? Yenye imepita hiyo. That is a very great support. Na sasa kama ungeona tu pia umelemewa, ungeenda tu kwake, au ungekuwa na hiyo wivu, ungeenda tu kwake, na sababu ni mtu anakupenda na anakusikiza. Ungeenda umwambie tu niekee link yangu hapa ndio niweze kuinuka bra bra bra, and I'm 100% sure hangekataa. Hangekataa cause for me, kulingana na venye nimesoma Senior Dave na roho yake, ni mtu ako na roho safi sana. Safi sana. So sijui mbona wivu inakushika DCI Mark, lakini tumesema hiyo uache. Hiyo uache na uache kabisa, na Mungu akusaidia kuacha, sababu bila Mungu hautaweza kuacha. Guys, we continue subscribing to my YouTube channel. I love you so much guys. And we feel, we share, and tell a friend to tell a friend to subscribe to my YouTube channel guys. Bye, let us meet to the next video. I love you so much. Nawapenda sana tena sana, nawapenda zaidi. The love I have for you is too much guys. Nawapenda sana. We continue subscribing. Bye, and let us meet to the next video.